Mimi na kamati ya ulinzi na usalama tumeimarisha ulinzi katika wilaya nzima. Na mtu unapoenda kujiandikisha usitishwe, usiwe na wasiwasi, nenda kajiandikishe, na punde utakapomaliza kujiandikisha utaenda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Naomba niwaambie kwamba hutapiga kura kama hujajiandikisha kwenye daftari. Na hapa tunategemea tuandikishe watu 132,923 katika vituo 238. Yaani ufahamu wananchi wa Monduli, usipojiandikisha hautapiga kura. Na kama hautapiga kura, maana yake hutamchagua kiongozi. Maana yake ni kwamba utachaguliwa na wenzako, kitu ambacho hakitakuwa kizuri. Kwa hiyo maandalizi yote yameshakamilika, na sasa naomba niseme kwamba niko tayari kufanya uzinduzi wa kuandikisha nikianza mimi mwenyewe.
Ninaamini wana Monduli wengi watajitokeza kujiandikisha kwenye daftari ili kwenda kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi ambao ndo injini ya serikali. Monduli oye! Mimi ninataka kuwaasa tu wananchi ambao mko hapa na ambao mko mbali kwamba mtambue jambo hili ni muhimu sana. Niwaombe sana wananchi, msidharau kura hii mkasema basi si ameshapita. La hasha, hii ndo injini ya serikali. Na kuna watu ambao wanazungumza zungumza huko kwamba hey, haijatangazwa. Katika kipindi chote Mheshimiwa DC, matangazo yamepita juu ya uandikishaji ni mwaka huu, imepita kila kona. Mtu atakayelalamika kwamba tangazo ile hajasikia, nitamshangaa sana. Tusiwe kama wale wengine wanaanza kulalamika kabla ya wakati. Matangazo yamepita, watu wametangaza, watu wamesema kwa nini tunajiandikisha, umuhimu wa kujiandikisha, matangazo yote hayo yametoka. Kwa hiyo sasa ni wakati wa watu kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo niwaombe wote kwa pamoja tujitokeze kujiandikisha. Monduli mjini hapa, wapiga kura kwenye daftari lile la wapiga kura mko zaidi ya 4,000. Mko zaidi ya 4,000. Kwa hiyo natamani sana kwamba angalau basi kwenye mitaa yote haya angalau wajiandikisha watu 3,000, 4,000, kwa sababu tumeongezeka. Hiyo ni sensa ya kipindi cha nyuma. Sasa hivi tumeongezeka. Kwa hiyo ninawaomba wote kwa pamoja mjitokeze kwenda kujiandikisha ili mkachague wenye viti wa mitaa wazuri na mnaowapenda.
Kwa upande wetu sisi halmashauri ya wilaya Monduli tumejipanga vizuri, tumefanya uhamasishaji wa wananchi ili waweze kujitokeza kujiandikisha na kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo tutaendelea kuhamasisha kwa siku zote hizi 10 za uandikishaji ili lengo la kuandikisha wananchi 132,923 katika vituo 236 238 iliweze kutimia. Kwa hiyo ninawapa rai, naomba sana wananchi wajitokeze kujiandikisha kwa wingi ili wapate sifa ya kupiga kura.
Wananchi wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili siku ya kupiga kura mtu asije akatoa lawama kwamba mimi sikutendewa haki. Kila mtu anatakiwa apige kura ili apate haki yake ya msingi, amchague kiongozi anayempenda.